Unaitazama ENewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sami bana, thanks sana kwa ambao umetake your time right now kutazama show, si ndio? Of course hutaki kupitwa na ENewz kuanzia Ijumaa, I mean kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kila wiki on EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago, asante sana kwa Airtel Tanzania, asante sana pia kwa Coca-Cola ambao wananipa mashavu right now niweze kupa bonge moja la show na izungumzia ENewz. Usikose mastori kutoka Bongo. Snura anasema chura hajafungiwa, so kama chura yuko mguu ndani mguu nje hivi tofahamu yote hayo, lakini AT yuko tayari kutaja wale watangazaji ambao wanapenda rushwa, as unampa mkwanja ndo ngoma yako anaicheza. So kama wewe ni mtangazaji ambao ushaikula rushwa kutoka kwa AT, hey, linakuhusu. But anyway, Hardmad pia naye na totos fulani hivi ambayo amelipata huko Uganda, linamkeep busy kinoma homeboy, hatumuoni Bongo. Story zote hizo tunazo kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa ambao umetune in. Kama tuko pamoja hii time, mimi naitwa Sam, tuko na Airtel pamoja na Coca-Cola. It's time for your favorite segment. Kama unapenda mitandao, naizungumzia KKM kutoka katika mitandao, na issue ya kwanza ambayo tunaizungumzia leo ni post au picha ya jana kwenye Instagram ya rapper au unaweza kumuita paka rapper, namzungumzia Young Dee, Young Dar es Salaam. Homeboy anaimiliki da anayo. Jana aliposti picha fulani hivi akiwa ana smoke alafu moshi mzito kinoma, na ukiangalia kile kitu ambacho alikuwa amekishika ambacho anakivuta, of course kimefanana kwa mbali na marijuana. Sio mimi wa kusema, right? Mashabiki wake walikuwa wanatupia comments hapo wakisema, vipi mzee, umeanza kupotea, unafuata nyayo za Chidi Benz. Haya mambo waachie wakina Wiz Khalifa huko mbele. Wao kila saa wanapost picha wanakula vitu na issue zingine kaa hizo na hawapotezi mashabiki. Swali ni, msanii wa kibongo akiposti picha anavuta bangi anapoteza mashabiki? I don't know. Wewe unaweza kanipa mtazamo wako pia. Ni ENewz ya EastAfricaTV, right? Yes, haya ni baadhi ya mambo ambayo yametrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa nje na ndani pia ya Tanzania. Mimi naitwa Sami, ni ENewz ya EastAfricaTV. Kwenye Shortsback leo tunarudi nyuma na kuangalia kitendo fulani hivi ambacho alikifanya Ray miaka kadhaa iliyopita ambacho kilitrend kinoma.
Hii ni ENewz Short Back. Mei 5 mwaka 2016, mkongwe wa filamu Bongo Vincent Kigosi aka Ray na mwigizaji wa kike Halima Yahaya aka Davina nusra wazichape kavukavu katika ukumbi wa Mlimani City baada ya Ray kudaiwa kumshika mwanadada huyo sehemu za siri. Inasemekana kuwa Davina akiwa ameketi na wasanii wengine wakipata vinywaji ndipo Ray alipofika na kutibua mambo. Mmoja kati ya wambea wa mjini alinukuliwa akisimulia kwamba wakati Davina anaendelea kupata kinywaji na Mama Lora, alitokea Ray akiwa tayari ameshakula vyombo na kumshika Davina kalio, kitendo kilichomkasirisha sana msanii huyo na kuanza kumcharukia Ray. Ashukuriwe Mungu kwa kuwepo Steven Nyerere eneo la tukio na kumnusuru Ray asipokee kichapo kutoka kwa Davina. Hii ni ENewz Short Back, ni Jamal The Point 5.
Are you ready?
Yes, tunaendelea na ENewz ya East Africa Television. Mimi naitwa Sam, asante sana kwa wewe ambao right now umenipa muda wako uweze kuangalia show na usikose na mahabari yote ambayo yana make headline ndani ya Bongo kwenye Bongo Flava, right? I know what's been trending right now in Bongo ni chura, si ndio? Watu wamekuwa wakiposti picha kwamba chura yuko ndani ya pingu nini, chura kafungiwa na issue zingine kaa hizo. Well, tunaye msanii ambaye alifanya rekodi ya chura na video ya chura na anatuambia kwamba chura hajafungiwa ila
Hajafungiwa, amesitishwa.
Sasa chura mbona anasikia kama yuko ndani amefungiwa?
Nani kasema amefungiwa?
Tunaona machura na nini umefungiwa kwenye magereza na nini.
I say, yani wale chura mimi mwenyewe nimewaona bwana, wako wengi sana. Yani baada ya serikali kutangaza kwamba chura imesitishwa mpaka nitakaporekebisha video ndo chura ataendelea. Basi da, kwa muda mchache. Mimi sielewi, yani unaweza ukasema kama vile watu walikaa kwa ajili ya kutengeneza ile vitu. Mimi mwenyewe nimeshangaa nakutana na mara chura yuko kwenye gereza kashika machura hivi, free chura. Mara sijui rest in peace chura, tutakukumbuka. Yani vidude kibao nimekutana navo. Kuna moja nikakutana nayo hiyo, naambiwa video mpya ya chura. Unajua niko kwenye magrupu pia na mimi ya WhatsApp tofauti tofauti. Kwa hiyo nikakutana na hiyo moja ndo wanasema hii ndo video mpya ya chura. Nikashtuka kwanza nikasema, jamani, video mpya ya chura tena mara hii imeshatengenezwa, imetoka wapi?
Nakuja kufungua nilichokutana nacho, nilicheka mpaka nilianguka chini. Yaani vile vikatuni vimetengenezwa ndio vinaruka. Jamani Chura huyo. I say kuna vidude vingi sana ambavyo vimetengenezwa huko WhatsApp, vidude viko Instagram vya Chura. Mara sijui limamba, sijui nini linamla Chura, basi ile limamba ndo limeandikwa eti BASATA afu na huku Chura. Yaani kuna vitu vingi, kuna machura wengine hivi kama wamesimama simama na wenyewe eti na chura mwingine ndo anaonekana kama ndo kameramani anashuti video mpya ya Chura. I say ni hatari sana, Watanzania kiboko.
Kama ambavyo tunasema kwenye ENewz kwamba back by popular demand au cha watu wengi basi wape, si ndio, right? People want Chura back. We want Chura back. I'm bringing Chura back. Anyway, kampeni ambayo ilifanywa na watu maarufu lakini pia mashabiki wa Snura, Bring Chura Back, ilikuwa na kiki lipi? Hapa Snura anatuelezea.
Kiukweli kuna baadhi ya wasanii pia wengine wameposti, kiukweli wamenifariji, nashukuru yani jinsi gani wasanii wenzangu pia wameonyesha walikuwa wanaipenda ile ngoma na ile video. Kuna watu wameposti, kuna Wolper pia aliposti, Chura wetu aachiwe. Kuna pia niliona nani Sogi pia aliposti Free Chura, kuna Martin Kadinda, kuna Steve Nyerere niliona pia ameposti. Kuna wengine wamenipigia simu, kama Wema pia alinipigia simu akaniambia, mami, huyo Chura wetu umemfungia, nataka nimtolee dhamana. Hebu niambie ni dhamana shilingi ngapi nimtolee? Nikacheka sana. Alafu sasa akazidi kunichekesha aliponiambia, hivi Chura kweli amekula mpaka saizi huko gerezani? Atakuwa hajala. I say, ila ni moja ya kuonyesha kwamba wasanii wenzangu pia walikuwa wameikubali kazi na wanaipenda.
Okay.
Ndio maana hata baada ya kutokea hili wengine wameipigania hivyo ya.
Bana, katika kupita-pita na kamera ya ENewz mitaani huwa tunasikia story tofauti kuhusiana na watu maarufu na mastaa wa Bongo Flava, right? Kuna story fulani hivi tulisikia kwamba sometimes Snura huwa anajitia vyombo sana mpaka anazima kwenye mabaa tofauti ambayo anakuwa anakula bata na washikaji zake. So ENewz hatukusita kumuuliza, vipi mami, ni kweli huwa unakunywa mpaka unazima, ni unachomoa funguo unatupa nje kabisa?
Wewe unanijaribu, unanijaribu. Yaani kwa sababu hata hao wanaoangalia wengine watashangaa jamani, maana swali halinihusu.
Snura, pombe upige?
Mimi na pombe wapi na wapi?
Kweli?
Nionekane mimi nalewa sana.
Mbona nasikia kuna show yako moja ulipoteza kabisa hadi nanili yani.
Baba umefananisha. Toka nimeanza mziki sijawahi kupanda kwenye stage nikagusa hata chupa moja ya pombe. Mimi sijawahi hata siku moja.
Yes, miongoni mwa wasanii ambao hivi karibuni alikuwa akitrend na stories tofauti kwenye ENewz ya EastAfricaTV, namzungumzia AT. Ameonyesha kukerwa kinoma na tabia ya baadhi ya watu ambao wanapush kazi za Bongo Flava kwenye radio, labda pia kwenye TV kumuomba rushwa. Na amesema kwamba ataanza kampeni ya kwamba kila anapoenda kwenye interview ya media house tofauti atakuwa anafanya interview na katikati ya interview lazima amchane presenter wa kituo hicho ambaye amekuwa akimuomba rushwa ili acheze kazi yake, kwa sababu yeye anaamini kwamba hii ni miongoni mwa mambo ambayo yanazuia mziki wake, lakini pia labda mziki wa wasanii wengine. Tunaye AT kwenye ENewz.
Kikubwa zaidi ni kwa nini wananchi wamekoseshwa uhuru wa kuchagua nyimbo wa msanii wanaomtaka. Kwa mfano, enzi zile za zamani ziko wapi kwamba mtu anapiga simu bana anapiga ngoma fulani? Sasa hivi kuna short code. Short code ni uongo mtupu. Mtu anaingia kwenye kipindi bana, jamaa anatoka Mbagala, anasema hapa bana upige ngoma fulani bana na baba, kumbe hamna. Mwenyewe tu ameamua kutengeneza. Watangazaji hawana nini, raia wa Kitanzania hawana uhuru wa kuchagua mtu wanaomtaka wala aina ya mziki wanaotaka. DJ ndio anapangia nyimbo watu wasikilize, sikilize nyimbo hii, sikilize nyimbo hii. Mtu anasikiliza nyimbo kwa sababu labda bosi wake kidogo alimwangalia upande wa pili, lakini mwingine nyimbo zake haziwezi kupigwa. Mimi kiukweli kabisa niseme, Watanzania wasiposikia kwa sasa, wasiposikia nyimbo zangu zinakuwa zinapigwa sana, unajua sijatoa mpunga. Mimi sina hela, mimi msanii maskini kama rais wa Uruguay. Ndio mimi sasa. Lakini kama wataamua sasa hivi watu wote kunisupport kama ilivyo zamani, Basi mimi nafikiri Watanzania nitaambia kwamba jamani, sasa mchongo umekaa sawa, jamaa saizi hawachukui mkwanja, lakini watu wasikatae. Kulu haki laukana murwa, sema ukweli hata kama ni chungu. Watangazaji na baadhi ya ma DJ wamekuwa wanapenda sana kupewa rushwa. Kama huwezi kazi ya redio, TV, acha, ulazimishwe, nenda nyumbani aje mwingine. Lakini kama unataka hela, hilo ni ngumu. Tuko tayari, mimi niko tayari kufanya kazi na station yoyote. Tunasimamisha nyimbo, halafu niambieni tu tunafanya kazi vipi sisi kama radio, sisi watangazaji. Maana nikikupa wewe 50,000 na yule mwenzio mkoani sijampa, maana yake kwamba yule kule mwenzio hafaidiki. Tengenezeni organization kama wanavyofanya wenzenu wa Niger. Wa Nigeria wanafanya hiyo, ma DJ wote, watangazaji wana chama chao, kwamba kila msanii anapofanya show kuna asilimia inaingia kwenye akaunti yao. So wanapofanya wanagawana wao kama wao wote. Kumnufaisha mtu mmoja kwa sababu anasikika sana mjini au watatu, huwa hatutendi haki. Nao wapo, mimi watangazaji wengine siwezi kuwataja, lakini ni washikaji zangu walikuwa, lakini leo hii wamekuwa wanafiki na hasira nyie. Yaani ingekuwa ushirikina kitu muhimu afu ni halali, ni saizi nishawapa mabusha kitambo. Kitambo. Pemba nishawatema kila moja, kila najua na busha jua ba mimi mzungu wa eti. Busha la buku najua kaa dafu fresh. Buku tu nanishinda.
Unaweza ukawataja mzee?
Ngoja niwaambie. Mimi si mchani mtu. Lakini nasema ukweli. Kila anayejijua amenikosea, amenizingua, siku nikwenda kwenye station yake kufanya interview namtaja live. Bwana, uliniomba hela, nilikunyima, ngoma zangu upigi. Sasa bosi wako ataamua kukuondoa au kukuacha. Na sasa hivi naanza AT tour ya kwenye redio, kwenye TV, kila sehemu. Sasa kama unavyoingia Magu sehemu watu bila taarifa, sasa mimi naingia na taarifa natoa. Sasa mtu namtoboa ili bosi wake amsikie siku ya pili. Sasa ugomvi mimi naye tutamalizana nje. Nitaenda kuchukua rabi yangu kunitishia ngumi ya fresh na kuweka ndani. Lakini ukweli lazima nuseme, hatuwezi kuangalia tu vitu hivi hivi vinapotea. Kuna wasanii wengi wazuri. Kina Q Chief wote ni wazuri, wana uwezo mkubwa. Kina Banana Zorro maskini wana uwezo mkubwa. Hizo vitu ndio kujivunia sisi. Tunapeleka wasanii hawajai kuimba live toka waanze muziki, wanaimba juu ya CD, wanaigiza nao. Nyimbo naimba nao wanaimba, wanafuatisha. Sasa huko kuna burudani ni uhuni. Mimi sijai kuimba juu ya CD wala siwezi. Na mshenda wasanii wakubwa matamasha chungu nzima, CD naimba naye kumbe kazima mic. Alafu Watanzania nao wanatumbua macho kama samaki walioza, wanafurahi, wanapiga makofi, maskini ya Mungu. Washadanganywa. Bwana mtu mzima nani bwana? Anakuja sio mchezo. Maana amenunua kwanza milioni 90. Kafanya video milioni 50, video milioni 50 Mtanzania gani kafanya? Hiyo video milioni 50 si kamera hata anashika Chris Brown jamani. Mbona kuna vitu vingine vya uongo. Vitu vingine uongo uongo, fiksi fiksi. Yaani hapo Watanzania wanawekwa imani ya kuamini vitu ambavyo havipo.
Ambao unaendelea kuitazama ENewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam. Asante sana kwa Coca-Cola ambao wananisisimua right now niweze kufanya bonge moja la show. Asante sana pia kwa Airtel Tanzania ambao wanaweza kunipa time nikaruka hewani nikawacheki washikaji fulani wa Uganda nikawaambia vipi, inakuaje? Bana, kuna msanii wetu anaitwa Hard Madua anakuja sana huko Uganda, ni kitu gani anafuata ise? Ha, wakaniambia si hatujui, muulize mwenyewe. So sisi tukamuibukia Hardmad hapa Bongo. Unajua ametuambiaje? Ana bonge moja la totozi linamfanya homeboy kila siku agonge passport. Da.
Hatari, mtata sana. Si unajua nafsi inafikia tu unasema da mtu fulani hivi akijiacha, yani mwanangu mimi mbizi mbaya, si unajua mwanangu kama hivyo. Lakini ni mambo ya hapa na pale yani, au sio? Lakini ndo kama hivyo viskendo skendo vidogo vidogo nini, lakini tukaushie hilo, au sio?
Okay, so Uganda kuna mtoto ambaye ameshika moyo wako
Yeah.
na una mpango wa kuenda Uganda kule, si ndio?
Na mpaka mngoma nini yeye mwenyewe hata ajui, lakini kuna mngoma uko tayari na unaenda kufanyika kule kule, video kama surprise, na yeye mwenyewe atakuwepo kwenye video yani. Yeah.
Kwa tutakuja kumjua huyo msichana wako kwenye video, unaweza kutajia saizi?
Mimi nafanya kama surprise hivi ili watu wenyewe waje waone, hii bwana na yeye noma. Si unajua zile hapa.
Rasta ni msanii mkubwa sana kutoka Uganda ambaye amekudatisha wewe.
Yeah, ni msanii mkubwa sana, msanii mkubwa. Na kaiva ni amesha, yani kaiva. Si unajua nikizungumzia hivyo namaanisha.
Uafrika mwingi au?
Black Beauty hivi fulani hivi namba 8, umbo zetu za Kiafrika sana ambazo zina marasta kama sisi slim rastas tunatuliaga kwenye board kama zile rasta, yeah man.
Kama utani.
Kuna wengine wamenipigia simu, kama Wema pia alinipigia simu akaniambia, mami, huyo chura wetu wamemfungia, nataka nimtolee dhamana. Hebu niambie ni dhamana shilingi ngapi nimtolee?
Ingekuwa ushirikina kitu muhimu afu ni halali, ni saizi nishawapa mabusha kitambo. Kitambo Pemba nishawatama kila moja, kila najua na busha jua ba mimi mzungu wa eti. Busha la buku najua kaa dafu fresh.
Black Beauty hivi fulani hivi namba 8, umbo zetu za Kiafrika sana ambazo zina marasta kama sisi slim rastas tunatuliaga kwenye board kama zile rasta, yeah man.
Are you ready? Are you ready? Bana, asante sana kwa ambao unaifuatilia show right now inaitwa ENewz ya EastAfricaTV. Of course hatukosi mastori kutoka nje ya Tanzania na right now tuna rock Nigeria. Chuo cha Igbinedion kutoka Nigeria kwa ni miongoni mwa vyuo vikuu vya Nigeria vimetangaza rasmi kwamba vitamtunuku shahada ya heshima msanii mkubwa na mkongwe wa muziki pale Nigeria ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika kutayarisha, kuandika na kuimba. Umeona bana, muziki pale Nigeria, namzungumzia 2Baba, unaweza kumfahamu kama Two Face, right? Hii inakuwa ni hatua kubwa sana kwenye maisha ya Two Face, lakini pia ni heshima kubwa ambayo ameweza kuipata kutoka kwenye chuo hichi kikuu, na ukizingatia kwamba Two Face kweli amekuwa na mchango mkubwa katika muziki sio tu Nigeria, lakini pia Afrika kwa ujumla. Anakabidhiwa shahada hiyo Mei tarehe 10, 2016, na of course Two Face aka 2Baba alitumia Instagram yake kutupia hiyo post na kutufahamisha kwamba ladies and gentlemen, hii ndio heshima ambayo hivi karibuni mimi nitapewa na chuo hichi kikuu. So we gotta give a shout out to Two Face ambayo hivi karibuni pia alikuwa anakumbwa na skendo fulani hivi ya kujihusisha kimapenzi na msanii mkubwa tu wa kike pale Nigeria chini ya record label ya Mavins, namzungumzia Tiwa Savage, lakini mwisho wa siku Two Face alikanusha story hizo. Unatazama ENewz ya EastAfricaTV, mimi naitwa Sam Misago.
Step to the bar, everything free. I'm white, no American tea. Anything you take, it's all on me. Doesn't matter if you're French or you're from Haiti. I see you, I know you see me. Let's make the world our family tree.
Yes, it's time for your favorite segment, for everybody's favorite segment. Naizungumzia Cheche. Right? Yeah, man. Kwenye Cheche leo tuko na wasanii wakali. Walianza kama dancers, baadaye wakaja kwa wasanii pia, so wana dance at the same time wanaimba. Na wazungumzia Makomando. Tuko nao kwenye Cheche leo.
Cheze na moto, unaitwa moto. Mnatujua kwamba sisi ni kiboko, kiboko ya Yanga zao, tukitimba sisi tunapiga
Kwa sababu wanajiona wao ni wasanii, wanatutenga, hawana umakini na wananchi wao na vijana.
Du.
Wao kama wasanii walikuwa wanatakiwa kuwa karibu, kuanzisha magrupu, kukaa na wasanii, kutupa mawazo mapya ambao wao walikuwa nayo, wameshawahi kutegemea, washayafanyia kazi.
Kuna umuhimu kuwa karibu na jamii unayoishi nayo. Kwa hiyo unajikuta wakati mwingine inaweza ikakuongezea yani ukajiongezea mashabiki, ukapendwa zaidi tofauti na wanavyoishi.
Sawa.
Siku zote ushabiki inatakiwa uwe na vijana wengi ambao ni wanakupa supporter. Yani wanakuwa wanakupigia makofi nini. Hata ukienda kwenye show siku nyingine wanasema huyu anakaa mtaani kwetu.
Du.
Sioni kama wanafahamu wanaishi ndani ya jamii na waishi na jamii vipi. Naweza akapita tu wanakuwa na zao, si unajua kila binadamu na mambo yake. Lakini sioni kama wako karibu sana na jamii ya maeneo haya.
Tulikuwa tunahitaji idea mpya kutoka kwao za kimaisha, za kimaendeleo ya mitaani, lakini wanatukimbia kwa sababu wanajiona wao wameshatoka kimaisha, wanatuona sisi bush.
Sawa.
Wawe karibu na wananchi kama hivi.
Unaweza ukajikuta ukiwa karibu na wananchi, unaweza ukajikuta umeongeza mambo mengine ambayo ulikuwa huyajui, unaweza ukashauriwa na jamii.
Nilikuwa naomba kwamba wawe karibu na sisi, waje kuwatueleza njia za kimaisha ambazo wao walizozifanya, hata kama sio kwa kutupa pesa.
Shake your body, shake it, baby, move your body, move it, move your body. Shake your body, shake it, baby, move your body, move it, move your body.
Hala 5. Yes, I know unapenda kuwepo kwenye TV and your friends pia wanapenda kuonekana kwenye TV. And you be like, "Hey, I'm on TV." You can do that right now, of course. Unaweza kutumia picha zako, lakini pia video ukiwa wewe labda na washikaji zako mnafanya "Hey, it's Hala 5 on ENewz, Sam Misago Mzuka," right? Kupitia 0787633313. Do that right now, ujione kwenye TV. Asante sana kwa Airtel Tanzania, asante sana pia kwa Coca-Cola kwa mashavu ambayo wamenipa katika ENewz ya EATV. Shout out to my boy Jamal, always holding it down, my producer, and that's how we do it. Kama vipi, we out. It's Hala 5, baby. Bang. See you. Got you. Hala 5. Ah, tunazima kamera.
Yo, ngwea kama ngwea kakuita shigara gwan pozi paka pozi za blue ukiwa chumbani, ulivoteka dando unanipa burudan, umenipa thamani kwa wengine sitamani. Bonge la nyawa pekee Kenya uloso au sikio, unaangalia ENewz ya EastAfricaTV. Ai.
Oi, family, we meet again kwenye ENewz Hala 5. It's cover from Kondoa TZ na represent Gumtu na Doom na angalia ENewz alongside Waziri Dero, Sharum Resa, Rama Ngozi na Tom Casanola. Call me again cover 360. It's me Bad Classic aka mzee wa Fake Promise. Nane sijua nipo hapa na pozi langu adim nikiwatakia Hala 5 akina Faisal, Ducking Boy, pacha wangu Vincent, K4 Mwita pamoja na wanawote wa Tanga kijiji cha Sony. Hala 5. Naitwa Kashinje mjomba wa watu. Natazama ENewz nikiwa na Anton John pande za Kahama. Hala 5 kwa Stanley Mwani, King Majuto na Side Musa. Endelea kutuma picha kali na video za Hala 5 kwa email ya enews@eatv.tv na kwa namba ya WhatsApp hapo chini. Tomorrow's gonna be your turn. Ni Jamal the point 5.